Ewe mwanaume, kumpa na kumhudumia mkeo huo ni wajibu wako. Hakuna jambo la furaha kwa mwanaume kama kumhudumia mke umpendaye. Wanawake wengi hufurahi kuhudumiwa na wakati mwingine hutumia nafasi hiyo kuwageuza wanaume wengi kuwa misukule yao. Hakuna mwanaume ambaye atakuwa tayari kugeuzwa kuwa msukule. Ingawaje tuna jukumu la kuhudumia wake zetu, lakini hiyo haimaanishi tuwe misukule yao. Unapompa mwanamke pesa ya nyumbani, kama yuko na akili lazima aizalishe. Mfano, kwa siku nampa mke 7,000 au 10,000. Kwa mwanamke mwenye akili hawezi sema pesa hiyo ndogo, bali atafikiria namna gani hiyo pesa itatosha na kujizalisha. Ukiona mwanamke analalamika kuwa anapewa pesa ndogo na mumewe, hata kama ni 3,000, ujue hapo kuna tatizo la msingi. Mwanamke mwenye akili hawezi kulalama kwamba pesa anayopewa na mumewe kuwa ni ndogo. Wanawake wanaolalamika kwamba pesa wapewayo ni ndogo wana sifa ya kuwa na akili ndogo au kutokuwa na shukrani au vyote viwili. Malalamiko ya mwanamke mwenye akili na ambaye anaweza kuitwa mke bora au kwa kimombo wife material yana msingi wake. Kwa mfano, mwanamke analalamika anazuiwa kufanya kazi za kuzalisha mali, labda kuuza vitumbua, kutengeneza juisi, maandazi ama shughuli yoyote ile ya ujasiriamali, alafu mmewe hataki. Mwanamke kama huyu akiwa analalamika ni mwanamke mwenye akili. Mwanamke yeyote ambaye hataki kufanya kazi na pesa unampa lakini hazalishi au hatunzi hata akiba au hata kununua vitu vidogo vidogo vya hapa na pale nyumbani bado hawezi, hapo nyumbani hesabu umepata hasara kubwa. Mwanamke ni mtu wa kukuza na kufanya mambo yawe makubwa. Mwanamke akiwa mbaya atakuza mabaya yako, akiwa mwema atakuza mema yako. Naam, ewe mwanaume, mwanamke akiwa mbaya atakuza mabaya yako, mwanamke akiwa mwema atakuza mema yako. Mwanamke mpe mbegu yako, atakupa mtoto. Sasa unampa pesa alafu akupe lawama, huyo hakufai kuwa mke. Ninawajua wanawake wengi ambao walianza chini na waume zao waliokuwa wanawapa kiwango kidogo cha pesa, na wanawake wale walikuwa wakitumia pesa hizo hizo kufanya vishughuli vya hapa na pale, huku mwanaume naye akiendelea kupambana mpaka hivi leo wana mafanikio makubwa sana. Ogopa mwanamke ambaye unampa 2,000 kama kodi ya nyumba, alafu anakuambia ndogo, analalamika, analia, huyo hakufai na wala usihangaike kwa ajili yake. Hangaika na mwanamke ambaye anashukuru kwa hata kile kidogo ambacho unampatia na ana mawazo ya kukiongeza zaidi. Kwenye maisha yako ogopa mtu asiyekuwa na shukurani. Mtu asiyekuwa na shukurani kikawaida lazima awe na tamaa. Naam, mtu asiyekuwa na shukurani kwa kawaida lazima awe na tamaa. Lazima awe na tabia ya kujilinganisha na wengine. Hiyo itakusumbua na ndoa itakuia ngumu. Ukiona mwanamke yeyote analalamika kwa watu kuwa wewe hutoi pesa ili hali unatoa hata kama ni ndogo, huyo hafai kuitwa mke. Tengua teuzi hiyo mapema kabisa. Hawanaga shukurani hao watu wa hivyo. Nikwambie tu, pesa yoyote ile inatosha, iwe ni 1,000, 5,000, 2,000, 20,000 au hata milioni, inatosha tu. Mwanamke mzuri ni yule anayejua kuishi kulingana na kipato cha mumewe. Na hapa nazungumzia wanaume ambao vipato vyao ni vya kawaida na wametoa kile ambacho wako nacho. Wako baadhi ya wanaume wana mahela, hela nyingi, lakini anatoa pesa ya matumizi kiduchu kidogo. Hiyo si sawa. Hapa nazungumzia uwezo wako ndio huo. Umempa pesa mkeo ama mtu wako, alafu anafahamu kabisa uwezo wako ndio umeishia hapo, uwezo wako ni mdogo. Still analalamika, analalama, anasema haitoshi. Huyo hakufai. Mwanamke mzuri ni yule anayejua kuishi kulingana na kipato chako. Kama kipato cha mumewe ni cha buku, aishi kwa buku hivyo hivyo. Zaidi ya hapo itakuwa ni kutafuta lawama tu. Umepambana, umepigana, umempa kile ambacho Mungu amekujalia, kile ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Umempatia, anakwambia haitoshi. Mwambie aende kwa wenye uwezo wa kumpa 100,000 kwa siku.
Usimpe moyo kwamba eti ipo siku nitakupa 100,000, nitakupa milioni. Huwezi mtimizia mtu asiyekuwa na shukurani. Kama hakushukuru na hatosheki na 5,000 ambayo umehangaikia, umeiyenyekea kwa jasho, na Mungu ndiye ambaye amekupa hiyo riziki, hawezi kukushukuru kwa 100,000 hata milioni. Kwanza ndio atakufanya ukufuru na kujiingiza kwenye matatizo na dhuluma, na hapo utaanza kuitwa fisadi kwa kuibia wananchi pesa zao. Utajiingiza kwenye kuuza madawa au kudhulumu kwa namna yoyote ile. Utaanza kuwa jambazi, mwizi. Nikwambie tu, wanaume wengi wanamuasi Mwenyezi Mungu kwa shinikizo la wanawake, kama alivyofanya Adamu na Samsoni. Ndivyo hivyo hivyo baadhi ya wanaume hii leo hujikuta kwenye shida kwa sababu ya wanawake wenye tamaa. Ewe mwanaume, lazima umhudumie mkeo, lakini mke na yeye lazima awe na shukurani. Kama hana shukurani, mwache aende, huyo hakufai. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.